Wachaga na Washaga.
Eh?
Kuna Wachaga na Washaga.
Washaga wanakuwaje?
Ah, sasa tusaidie hiyo. Hiyo.
Hiyo fanya natoa homework. Unafahamu Chaga au Mshaga? Bana, kwa Wachaga kijana akifikisha umri wa miaka 18 na hana cha kufanya na hengehenge tu pale nyumbani, wanamwambia ondoke.
Ndio.
Mm.
Yaani miaka 18, 20 huko nyumbani tu.
Ah.
Hauna mwelekeo, husomi, unaambiwa uondoke. Tena kwa mbini kabisa, wanasema anaweza kukupitisha hata dirishani. Au anakuletea mgambo, utoke nyumbani ukatafute.
Sasa mimi wala mbona mimi kuna lishemeji langu limerudi kwao kubwa
Eh, shemeji kafikiwa.
Sasa
zima, yuko kwa mama.
huyo shemeji yako sasa atakuwa na matatizo. Hebu tumsikilize Tesha hapa kutoka pale Singida. Yeye anatueleza kuhusiana na hawa Wachaga. Kwa nini kijana anaambiwa toke tena kwa mbinde?
Unatolewa hata dirishani uondoke nyumbani, utakiwa katafute hela. Unasikia baba? Wakishafika miaka akimaliza tu la saba kule, unatakiwa uondoke nyumbani ukatafute hela popote, mradi mshafikisha miaka 18. Sasa si hatuna mahali pengine pa kuwapeleka, na wakati huo ule kule Uchagani mara nyingi watu hawakufanikiwa kupeleka watoto shule sana. Kwa hiyo darasa la saba ikishafika unatakiwa uondoke wewe ukajitafutie popote kule. Ukishapata unarudi, ukirudi sasa urudi na hela. Unasikia? Ukirudi ula hela, kama kuna shughuli pale nyumbani, labda kuna ubarikio au kuna mtu amepata komunyo au amebariki mtoto au amepata jubile, wanapitisha raundi ya hela, labda kama ni 50,000 50,000, wanasema tuchangie 50,000 50,000. Ikishindikana 20 hauna, unapewa kazi chafu chafu kama za kupasua kuni, kwenda kusaga ulezi, kufagia nyuma ya nyumba huko, ili ukirudi tena mjini ujitambue, ufanye kazi kwa bidii, uje na hela. Zile kazi mbovu mbovu ndio unapewa, hata kama kujenga choo, kuchimba choo, unaenda kuchimba wewe, kwa sababu inaonekana sasa ukuja na kitu mjini. Pia miaka 18 tena ikionekana umekaa muda mrefu, unatolewa hata dirishani uanguke huko ukafie mbele huko. Ndio hiyo inasaidia, unazidi unatolewa kwa nguvu, hata mgambo anatakiwa kufukuze kwa nguvu, naenda kutafutia hadi mgambo. Mimi mwenyewe niliwahi kutafutiwa mgambo, kaambiwa niondoke nyumbani. Maisha mazuri kabisa. Ukienda nyumbani sasa wazee wanakukubali, wanasema kama sio mimi ungekuja kuwa mjinga mjinga huku nyumbani wewe. Sasa unakuta huna hela, unavizia kibandani, watu wanaenda kunywa mbege, unakaa pale pembeni. Sasa wakishakunywa mbege wanakusubiria, ikikaribia kuisha wanakupa hiyo kata, wewe unatakiwa ingie nayo ndani ukanunue. Kama huna kitu utakao uonekane kwenye ile eneo la kukaa tena.